Leo na unahisi ya kwamba wewe specifically there is a part in your life that you are dominating. Umeamua kutawala, ila kwa sababu umeisikia sauti ya Yesu, unataka leo mbele ya madhabahu haya, si umwahidi Mungu, maanake huwezi kumwahidi. Unataka mbele ya madhabahu haya umwambie Bwana, nakusihi katika udhaifu wangu, hiki ambacho nimekuwa nikina mwili sijui ni gani, nakiachia kwako. You only. Kama hilo ni ombi lako specifically, you have something ambayo umeguswa, you want to drop it at the altar this Sabbath. Come, I want to pray with you here. As you see from 3 and 4, just come. Just come.
Viungo vyake mwili vyote vikungoja,
Tayari vikiitwa kwenda kusimama bila manung`uniko Au malaumu. There is power in stepping in front. Kuna nguvu ya kupiga hatua. Piga hatua mtoto. There is power in stepping in front.
Majuto. Niwe na
Njoo bila haraka, njoo. Kuna nguvu ya kupiga hatua. Ni kusema Bwana, mimi siwezi, lakini shetani lazima ajue ya kwamba himaya yake inaondoka. You must possess. Come. Mungu akubariki mama. There is power in stepping in front. I know that. Njoo. Njoo. Tawala ndani yangu Yesu Mfalme. Come, wewe Yesu anakusubiri. Tembea kwa ujasiri, just come. Susa, susa, jisuse chini, njoo. Follow your timing. Usingoje kiwango cha Mungu. Don't remain for the timing of God.
Tayari kungojea
Mungu na Baba yetu, asante kwa sababu ya kunena nasi kwa lugha ambaye kila mmoja wetu angeweza kupambanua. Na sasa Bwana, kama watoto wako tumesimama tukisema tawala. Manake tumetambua ya kwamba vyote vilivyo na majina yetu, wewe ndiye mmiliki. Kwa hiyo Bwana, tunakuachia utawale. Tawala mali, tawala mwili, tawala talanta, tawala muda, tawala ushawishi, tawala kila sehemu ya maisha yetu Bwana.
Tusisubiri kupokea kichapo chako ndipo tufahamu ya kwamba wewe unatawala, wewe ndiye unamiliki. Na kwa hiyo Bwana, ninakusihi kwa sababu ya wachache ambao licha ya ugumu wa kupiga hatua kutoka kwenye kundi kubwa, baada ya kuyachunguza maisha yao, sabato hii ya kwanza katika robo hii ya mwisho, tukiwa tumeinua mioyo yetu katika kufunga na kuomba Bwana, hata nao wamekuja mbele ya madhabahu haya Bwana, wakitaka ya kwamba kile ambacho wamekuwa wakikitawala kutokea sasa, Bwana, wamekuachia wewe utawale. Na kwa sababu wamekuja katika madhaifu yao, uweza wako ukadhihirike katika udhaifu wao. Wawe ni shuhuda ya kwamba kwa sababu ya kumwendea Yesu kwa kusafiwa, nilioshwa nikapatiwa uweza wa kumpatia Kaisari kilicho cha Kaisari na Mungu kilicho chake. Nilipata uweza wa kumruhusu Yesu atawale. Kwa hivyo Bwana, tawala kwenye maisha ya kila mmoja aliyepiga hatua. Hicho ambacho kimekuwa ni pambano, Bwana ukampatia neema sasa kutembea barabara ya ushindi, ili kwamba kupitia wao shuhuda zikasikika ya kwamba yupo Mungu aliyewatembelea akawapatia uweza wa kumwachia kutawala kila walicho nacho. Tunapokaa, neema yako itutoshe, utusumbue kila mmoja tutakapojaribiwa kutawala chochote. Baada ya somo hili Bwana, utusumbue tuelewe kwamba wewe ndio unapasa kutawala. Neema yako itutoshe, ndivyo tuombavyo kwa mtawala asiyeshindwa, kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.